Girl Mpym. Kama kawaida tuko na amazing recipes just for you. Na leo nataka kuambia kuwa tutapika pilipili ya kukaanga. Sinajua mmeingojea sana eh? Viazi karai mtakula nayo, bajia, pilau, biriani, kila kitu. So bila kupoteza muda, tuanze.
So guys, tuko na tomato, nyanya ndogo nne, si ndogo, ni medium sized. Tuko na kitunguu kimoja, tangawizi tutatumia half of this, 3 cloves of garlic, 1 lemon, tomato paste tutatumia 1 tablespoon, na chili powder, pilipili ya unga tutatumia 1 tablespoon, ama kulingana na venye wewe unapenda mwasho utaongeza ama kupunguza. Na tuko na pilipili nyekundu na za kijani kadhaa, pia hii unaweza ongeza ama kupunguza kulingana na mwasho unaotaka. Alafu hapa hivi niko na bizari nyembamba nitaigrind. Niko na chumvi tutaweka kiasi tu ya kutest, na niko na mafuta pia ya kukaangia tutaweka 3 tablespoons. Haya, wacha tuanze matayarisho yetu ya leo. Kitunguu tutakatakata kitunguu chetu hivi, alafu mko tayari ama mko tayari? Ile pilipili bado tuwashe ama bado? Haya, tukishakata kata vitunguu tutaenda kwa nyanya. Tukishamaliza hapo guys, we'll take our blender and put in our tomatoes, garlic, ginger na hizo pilipili. Alafu to blend. Remember tumeacha vitunguu, but pia unaweza, kama unaweza blend, but hii recipe nimeziacha nje. Hakikisha zimebondeka vizuri, zimeblendika. So guys, after blending our tomatoes, mnaziona ndio hizo, na vitunguu saumu na tangawizi na pilipili. Vitunguu vyetu tukavikata. Mafuta yenye tutatumia ndo hayo, chumvi tutaweka kiasi, bizari nyembamba ndo hiyo tumeichanganya na black pepper tukaiponda. Tuko na masala 1 tablespoon na limau ndo hilo, na our tomato paste ama tomato paste whatever. So tuanze kupika. So guys, tumeweka pani yetu kwa moto, tutaweka mafuta, tungoje yapate moto dakika 2, alafu tuweke vitunguu. Taacha viive ive kidogo,
Alafu turudi.
So guys, kitunguu yetu ikianza kukua hivyo golden brown, tutaanza kuweka zile spices zetu, bizari nyembamba na black pepper na chili powder. And then our tomato paste. Tutaiacha hivi dakika moja hivi. Tunaingisha tomato paste kwanza juu tukiweka ya mwisho itakuwa na ile harufu inakaa aje awkward, but tukianzisha na tomato paste itaiva vizuri kwanza ndo tuweke vitu zingine. Kuna harufu nyingine hapo ya tomato paste yenye watu wengi hawaipendi kama haijaiva. So ukiiweka after vitunguu inaiva vizuri, hautoisikia. Then we'll go in with our grated tomatoes. Naona tomato yetu yenye haina ma nini, venye imegretika vizuri. Tukishaweka tomato sasa tunaweza weka chumvi kiasi yenye unataka. This is a very quick recipe, simple one, and it will only take you around less than 20 minutes, not 10 minutes, depending on the amount you're making. So tutaiacha hivyo sasa ijitokoteshe at a medium heat. Tutafunika ndo ikiruka ikitokota isirukeruke kwa. See you guys in like 10 minutes. So guys, we are back after 10 minutes. Let us see. Wow. Ukitaka kujua ona kama imekuwa tayari, mafuta huwa inajitenga kando. Unaona? Hiyo inamaanisha pilipili yetu ya kukaanga iko tayari. Lakini we not yet done guys. Kumbuka ile nini lemon yetu ndio tutaweka hapa sasa ile maji yake. Hii purpose yake ni ya kuua hiyo pilipili kidogo, ukali ule wa pilipili, alafu pia ina preserve, at least inaweza kaa for longer. Na pia ukipenda unaweza chukua pia ukwaju uweke badala ya limau. Naona venye imetoka. Pilipili yetu ya kukaanga ndo hiyo iko tayari guys. So guys, we have come to the end of our video and here's our today's recipe. Kama mnavyoiona, pilipili. Subscribe kindly, subscribe, subscribe, subscribe. Don't forget to give this video a thumbs up, comment, share with your friends. Eh? Kama kawaida, tukutane every Tuesday and Fridays for amazing recipes. Until next time, ciao.